Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua mashine ya kuchanganya virutubisho kwenye chakula na kuwaomba wadau wote wa maendeleo kuunga mkono juhudi hizo ili kuwezesha mashine hizo kuzalishwa kwa wingi na kutumika katika maeneo yote hapa nchini. Mashine iliyozinduliwa itatumika kuongeza virutubisho muhimu katika vyakula hususan unga wa mahindi, na virutubisho hivyo ni pamoja na vitamini B na folic acid ambazo zinasaidia kwenye ukuaji wa watoto na kuzuia kuzaliwa na changamoto za ulemavu ikiwemo mgongo wazi na vichwa vikubwa. Uzinduzi wa mashine hiyo umefanyika katika mkutano wa 9 wa wadau wa lishe nchini uliofanyika katika jiji la Arusha, na amewapongeza sana wote waliowezesha kufikia kwa hatua hiyo ikiwemo shirika la GAIN, SIDO na DIT kwa kuwezesha kazi hiyo kukamilika.
Kipekee nimeridhishwa sana na mafanikio yaliyopatikana katika utengenezaji wa mashine za bei nafuu za kuchanganyia virutubishi kwenye vyakula ambavyo imekuwa ni kiu yetu kwa muda mrefu, na tayari mtambo huo nimeuzindua. Nawapongeza sana wote mliowezesha kufikia hatua hii sambamba na mchango wenu tuliopata kutoka kwenye mashirika yafuatayo: GAIN imefanya kazi mzuri, SIDO fanya kazi mzuri, DIT hasa katika kupata mtambo huu wa kuchanganya na virutubisho. Kwa kuwezesha kazi hii kukamilika, kumeanza kuonyesha dalili kwamba tunaenda kwenye mafanikio. Niwahakikishie kuwa serikali yenu siku zote itaendelea kuwaunga mkono kwenye juhudi zenu ili kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwaomba wadau wote wa maendeleo kuunga mkono juhudi hizi ili tuweze kupata mashine nyingi zaidi na ziwafikie Watanzania kwenye maeneo yao. Tutekeleze kikamilifu maazimio ya mkutano huu wa 9 wa wadau wa lishe ili kuimarisha utekelezaji wa mkakati mzima. Lakini pia wadau wote wa mifumo ya chakula wanaohusika katika mnyororo mzima wa thamani, zingatieni masuala ya usalama na viwango vya chakula ili kumlinda mlaji. Haya ni mambo muhimu sana. Pia wizara, wakala, taasisi na mashirika ya umma, tumieni kikamilifu mwongozo wa mpango wa bajeti na kuhakikisha masuala ya lishe yanajumuishwa katika mipango yenu ya bajeti kwenye taasisi zenu ili kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa jambo hili kikamilifu kila mwaka. Ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu, kupitia Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu, endelea kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi katika kutekeleza mkakati wa sekta binafsi katika masuala ya lishe ili tujumuishe na mkakati wa serikali tupate jambo moja kubwa la utekelezaji wake. Na hii tunaita Scale Up Nutrition Business Network, ulizinduliwa mwaka 2022 katika mkutano wa 8 wa lishe. Tuendelee kushirikiana nao vizuri. Tano, mikoa na halmashauri tutumie vizuri mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za chakula na lishe kwenye halmashauri zetu, wa wanafunzi wa elimu ya msingi, na kuhakikisha kwamba nao pia wanaratibiwa matumizi ya vyakula vyao kwa kurutubisha ili waweze kupata vyakula vyenye virutubisho. Na halmashauri, wekeni kwenye bajeti zenu mpango wa mwaka mzima kwa ajili ya lishe kwa vijana wetu.
Kero kubwa na changamoto kubwa tuliyokuwa nayo katika mapambano dhidi ya swala zima la lishe nchini ilikuwa ni katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuwa na zile mashine maalum ambazo zinaitwa dosia machine zenye kazi ya kufanya dosing ya virutubishi wakati wa kuandaa chakula na hasa unga ambao ni chakula kinachotumika na Watanzania wengi nchini, lakini vile vile mafuta ya kula, lakini chumvi na vyakula vingine vyenye kimiminika nchini. Sasa shida kubwa ya kufikia viwango vinavyotakiwa kimataifa vya kuongeza virutubishi kwenye vyakula hivyo ilikuwa ni upatikanaji wa mashine maalum za kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Leo umezindua mashine ya kwanza Iliyotengenezwa nchini Tanzania chini ya shirika letu la viwanda vidogo vidogo SIDO, inayoweza kupatikana kwa bei nafuu kwa wazalishaji wa chakula wote, na hivyo tukaongeza mnyororo mrefu zaidi wa wasindikaji wa vyakula watakaoongeza virutubishi kwenye vyakula vyao. Tunawapongeza sana shirika la GAIN, tunawapongeza sana SIDO kwa kufanikisha jambo hilo.
Kwa hiyo tulipewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuangalia teknolojia za ndani kuhakikisha kwamba mashine hizo badala ya kuagizwa kutoka nje zinapatikana hapa ndani nchini. Kwa hiyo tulitoa kazi hiyo kwa wenzetu wa SIDO pamoja na DIT kuweza kufanya kazi hiyo, na tunashukuru Mungu kwamba leo hatimaye Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutuzindulia mashine hizi ambazo zitatumika kwa ajili ya kuchanganyia virutubishi. Hatua hii ni muhimu kwa sababu kama unavyojua wananchi wengi wanatumia unga wa mahindi, lakini sehemu kubwa ya unga huo si unga ambao umeweka virutubishi, na moja sababu ni kwamba upatikanaji wa mashine ni mgumu. Kwa hiyo uzinduzi wa mashine hizi utawezesha wasagaji wengi wa unga wa mahindi kuweza kununua mashine, lakini pia kuzitumia, na hivyo wananchi kunufaika, kwa sababu unga ambao watakuwa wanautumia utakuwa ni unga ambao umewekwa virutubishi, na hilo ndio jambo kubwa ambalo leo limefanyika hapa. Na kwa kuanzia tayari hizi mashine zimeshaanza kutumika na wasagaji wa unga wa mahindi, karibu mashine 50 tayari zimeshagaiwa katika mikoa mitano, lakini kazi hii itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo hatua ambazo zinafuata kuanzia sasa ni kuangalia teknolojia hii iweze kuendelea kutumika zaidi ili idadi ya mashine iweze kuongezeka, lakini pia na watumiaji mashine waweze kuongezeka, ili ikiwezekana unga wa mahindi nchi nzima unaotumiwa na wananchi uwe ni unga ambao una virutubishi hivi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676.